3, si ndio? 323, vitabu vikubwa hivyo 487 watoto imeandikwa mahala pale. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kumbatiza mtoto huyu kama alivyoamuru Kristo azaliwe mara ya pili awe viungo vya Kristo na mrithi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe.
E Mungu, E Mwenyezi Mungu, uliyemchunga wa taifa lako, uliyewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie mtoto huyu ambaye anakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo umpokee awe katika umoja wa ujamaa wa Kikristo, adumu katika imani, umwokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, aifikirie ahadi ya uzima wa milele uliompa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen.
Amina. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea watoto wadogo ili waguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alivyoona hilo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Mungu ni wao. Amin nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yao juu yao, akawabarikia.
Kwa kuwa katika imani ya Kikristo namleta mtoto huyu kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wako kukiri imani ambayo mtoto huyu ubatizwa. Sasa nawauliza washarika pamoja na wadhamini,
Tusimame washarika na tutakiri imani ya mitume wote.
kama ndivyo mjibu kwa kukiri imani ya mitume.
Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyeshikwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu kutoka kwa
Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkimlea mtoto huyu katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili amfahamu Kristo kuwa mwokozi wake. Nafasi ni kwa wazazi na wadhamini.
Ndivyo utakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Tuseme
Na wauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Mkataa shetani
Shetani na mambo yake yote.
Najitoa kwako, Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa mtoto huyu?
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Wapendwa, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa lako, kanisa la Kristo, ili mtoto huyu na watoto hawa waingie wote katika usharika wetu, wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa msaada wa
Washarika,
Msaada wa Bwana tutakuwa.
Mungu
washarika wote, tuseme kwa msaada wa Bwana
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
tutakuwa.
tuombe. E Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordan, Akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Utujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika mtoto huyu azikwe na mtu mpya aonekane, twakusihi.
Ee Bwana, tunakuomba umpokee mtoto huyu.
Tunamwombea mtoto huyu, umpe uwezo na nguvu za kumshinda shetani duniani na mwili, twakusihi.
Ee Bwana, tunakuomba umpokee mtoto huyu.
Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako, twakusihi. Amen.
Jina ni nani? Barikieli. Barikieli. Barikieli na ubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kupiga alama ya msalaba usoni na kifuani. Toa alama ukumbuke ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Usione haya kukiri imani yake Yesu Kristo alikuja kwa yako. Ee Mungu, mpe mtoto Roho Mtakatifu, muonyeshe kwako daima mbele na mbele. Amen. Tuseme sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea, usiwe majaribuni, lakini utuokoe maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tunakushukuru kwa moyo, ee Baba wa rehema, kwa kuwa umemjalia mtoto huyu kuzaliwa mara ya pili kwa Roho wako Mtakatifu wako, wamchagua awe wako na kumwingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi umlinde, msaidie aweze kuyashika haya mema yako aliyopewa leo na kudumu nayo. Neno lako limulikie, limuongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni umpe fungu lake mbinguni aliyoahidiwa pamoja na watakatifu wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani thabiti na utii wa neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Kuna mzazi au kuna mlezi? Sasa nyinyi mrudi, wabaki na kipaimara. Kurasa 300, nyinyi mrudi. 300 na
Kwa 499 vile vitabu vya zamani.